Behind the MIC, mimi naitwa Chris Favors. Big shout out kwako wewe ambaye umetenga time yako kuitazama SNS na kuichagua SNS vile vile. Niko na Byser Mr Blue. Leo nimemfuata kidogo tupige mastori. Unafahamu ameachia wimbo wake unaitwa Blue, kamshirikisha Nandy na of course ni wimbo mzuri na unafanya poa vile vile. Byser, ni aje?
Poa, niambie jamaa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza mzee, hongera kwa kazi kwa sababu unaona wewe ni mtu ambaye una maintain sana ubora wako. Kila ukirudi, ukipotea, ukirudi mambo yale yale mzee. Hongera sana kwa hili kwanza.
Nashukuru sana.
Kuna hashtag ambazo umekuwa unatembea nazo kwanza. Tutarudi kabla hujaanza kupiga mastori, nataka uniambie mara dua vingine nini vingine vingi hujavijua sio na nini. Hizo hashtag zina maana gani kwanza?
Unapoandika unakuwa umetoa kitu kutoka kwenye moyo wako. Kwa hiyo maana ya hashtag ya dua, napokuwa nimepost maybe movement yoyote afu nikaweka hashtag ya dua, inamaanisha kwamba naomba dua au ndani ya nafsi yangu nina maombi au vipi. Na hashtag ingine inasema
Hujaona kitu bado.
hujaona kitu bado, ya kwa sababu nasifiwa na watu kwa kazi nzuri ambayo naifanya, japokuwa kuna baadhi ya sifa zingine wanaficha, lakini wengi wale watu wa ukweli wananisifia, na nataka niwazidi kuwafurahisha kwa kuambia kwamba bado hawajaona kitu chochote kwenye sanaa yangu, na vingi sana kwenye sanaa yangu ya muziki ambavyo wanatakiwa waone kwenye rap, kwenye mapinduzi ya rap. Umeona? Yeah.
Kwa unavyosema kwamba kuna sifa zingine wanazificha hapa, ina maana unanikumbusha kwenye line yako ambayo umeitumia kwenye nyimbo yako ya Blue. Unasema kwamba kama sifa zipo na hamtozungumzia nitatulia, mwanaume ashindani na sidiria. Na ilikuwa inalenga nini kwanza?
Hii line inazungumzia movement, au sio? Movement ya kijana ambaye anafanya vitu wazi na viko wazi, lakini kuna baadhi ya vitu sio mimi, wapo wengi watu wa aina hiyo. Kuna watu wengi, kuna legendary wa hip hop Tanzania, Albert Mangwair, kali wa freestyle RP, lakini kuna vitu vingi vya kwake watu hawavizungumzii, watu hawamzungumzii Kanumba kivile watu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo havizungumziwi kiukweli, vitu vingi sana, sio hiyo line tu, vitu vingi havipewi sifa vinavyostahili. Yeah.
Kuna watu gani ambao sasa hivi Blue unaona kabisa wapo na wanafanya vizuri lakini hawapewi heshima zile, ukiondoa wewe, kwa sababu wewe naamini unafanya vizuri na watu wengi wamekuwa wanakusifia pengine, lakini labda kama kuna watu hawakusifia unaweza kutuambia vile vile. Nataka uniambie watu ambao unaona kabisa wapo kwenye game ama kwenye industry na wanafanya poa lakini hawapewi sifa stahiki.
Mimi nachoweza kusema ni ukweli haujifichi, the truth. Siku zote ukweli haujifichi. Mi naimba kuhusu ukweli, na kama kuna ukweli watu wanauona basi wauzungumze. Yeah.
Safi, wimbo wa Blue umemshirikisha Nandy. Nataka kufahamu Nandy ni mdogo wako, amekuta kwenye industry na ni anafanya vizuri. Ukiacha ubora wake, kipi kingine ambacho kilikushawishi kumwamini mpaka kumweka kwenye track yako?
Ukaribu. Ya, ukaribu wa Nandy na mimi ulikuwepo, nilikuwa na ukaribu naye kwa sababu kikweli mimi nimeanza kumuona Nandy zamani kidogo, nikawa namwambia unaweza kuimba, baadaye akaja kuwa star, alafu tumetoka karibu Tabata. Producer alirekodi Blue naye ni alichangia kutengeneza nyimbo za kwanza za Nandy. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa mimi kufanya kazi na Nandy, ni ukaribu. Yeah.
Ulipotea Instagram Novemba 24 mwaka jana, ukakaa kimya sana. Umekuja kurudi Januari 18 ambapo ndo umekuja kurudi na track mpya kabisa ambayo ndio umemshirikisha Nandy Blue. Sababu ya ukimya wako ni nini kutokuonekana kwenye mitandao ya kijamii kwanza?
Nilikuwa busy. Nilikuwa busy, nilikuwa Kenya kule, nikapost kuhusu show, nilikaa sana kule Kenya. Sasa haina haja kupost kila kitu yani. Usha post na show Kenya, that's all, watu watakuja. Sasa ukienda tena kula unaposti, ukibadilisha raba unaposti, kiko chooni choo kizuri unaposti. Ah, no man, mi sitaki mambo hayo bro. Mi sasa hivi naposti vitu ambavyo vinahusiana na kazi yangu tu. Yeah, kwa hiyo ukiona sijapost ujue hamna kitu kipya.
Yeah.
Mapokezi ya Blue umeonaje tangia ngoma imetoka mpaka sasa hivi tunavyozungumza?
Ngoma imefanya vizuri na kwa sababu bado ina muda mfupi, nafikiri itaendelea kufanya vizuri kwa sababu kuna ukweli ndani ya ile nyimbo. Yeah, na ukweli siku zote haujifichi, hata kama utauficha lakini ukweli utabaki. Ni sawasawa na mimba tu, huwezi kuficha mimba, watu wataijua tu kama una mimba, tumbo litaanza kuwa kubwa. Mnazi ukiota uani kwako utauficha ukiwa mdogo, kwa hiyo watu watajua tu mimi ni nani. Yeah.
Blue, unavyozungumza huko na hisia fulani vikali kidogo, nataka kufahamu labda kuna kipi ambacho kipo nyuma ya ule wimbo, kipi kilichokusukuma kuandika, na umekuwa ukizungumza kwamba kuna vitu vya vijifiche, ukweli ujifiche, ndio kitu ambacho ni point ambayo umekuwa una target sana. Kuna kipi kimejificha juu ya wimbo ambacho hatukijui?
Hamna kitu kilichojificha mule. Mule kila kitu kiko wazi. Yeah, kuna ukweli mtupu mule. Kwa mfano kuna line inasema Heri Sami Rajab nambari 1 shule, sikuamini kama somo niliyatupa kule. Unajua hiyo line mtu anaweza asielewe, umeelewa? Kwa sababu atajiuliza nambari 1 shule ni nini katika sanaa, kwenye rap au na ilikakuwaje, unawezaje kuwa na namba 1 afu kaacha shule? Kwa hiyo mimi shuleni nilikuwa namba 1 darasani, ushaelewa, lakini niliacha shule. Na huyo huyo alikuwa namba 1 shuleni alikuwa nyota wa shule. Yaani ilifika kipindi ikifika mstarini lini lazima kuna mwanafunzi anaitwa kupewa zawadi. Kwa hiyo mimi nishakuwa famous toka katika kupewa zawadi yani. Lazima litajwe Heri Sami Rajab. Waliosoma na mimi wananijua na wanaweza wakathibitisha. Ni lazima jina langu litajwe namba 1 nachukua zawadi. Kwa hiyo ikishafika darasa fulani wanajua labda let's say mimi niko darasa la 3. Watu wanajua darasa la 3. Ikishafika tunaanza mtu wa kwanza nani, unajua mambo yao shuleni. Watoto wananiangalia mimi kwa jicho baya kujua kwamba lazima atakuwa Heri namba 1, na kweli ni Heri Samiri. Lakini baadaye watu walikuja kushangaa mbele ya vyombo vya habari, yule yule aliyekuwa namba 1 shule kaacha shule, na watu wengine waliacha shule kupitia yule, na yule yule ndo msanii wa rap, na yule yule ndo anaendelea na mambo yake. Kwa hiyo watu wengi hawajui hivyo. Yeah.
Ukiacha kulenga vitu ambavyo watu wengi pengine walikuwa vijui umeviongea kwenye wimbo wako wa Blue, kipi kingine ambacho uko na target?
Kwa sasa hivi nitakuwa muongo, kwa sababu ukisema historia ya pesa pale nilikuwa narudi kwenye rap, nilipotea kidogo nikawa narudi kwenye rap baada ya Tabasamu na muda mrefu. Kwa hiyo pesa iliniingizia mafanikio kwa sababu nilitakiwa nirudi kwenye rap. Baada ya kurudi kwenye rap, mafanikio yanaingiliana tu, yaani naingiza pesa nyingi kupitia miziki ambayo naifanya kila siku, ni nyingi. Yaani mpaka nashindwa kuhesabu hii imeniingizia bei gani, au labda bado naingiziwa pesa na Mr Blue ile ile, au ni mapozi ile ile, au ni mboga saba. Hapana, sio mboga saba, mbona mbwa koko na. Kwa hiyo bado sina
Takwimu kamili.
takwimu kamili, lakini miziki ninayofanya inaniingizia pesa nyingi kusema kweli, kwa kiwango ambacho nisingekipata, yani kabisa ningekuwa mtaani tu nisingepata hicho kiwango.
Kwa nini sasa hivi unajiita Nyani Zee?
Nyani Zee ni moja ya nini na AKA nyingi, umeelewa? Kwa hiyo ni moja ya AKA zangu ambayo unajua nyani akija kuwa mzee anakuwa amepitia pitia shutuma nyingi akizeeka. Ilikuwa lio nyani lenyewe zee, afu ilikuwa lazima liwe nyani zee. Kwa hiyo mimi nimepitia vitu vingi, kwa hiyo ni mambo ya kisanii. Unajua usanii una mambo mengi, lakini sio kwamba mimi ni nyani au labda naishi kinyani, hapana. Yeah.
Safi. Tumekuwa tukiona baadhi ya wasanii wengine wa Kongo wakiamua kuretire, yani kuacha muziki na kuamua kufanya biashara zingine. Mwanzoni kabisa waliniambia kwamba kuna vitu vingi ambavyo hatujaviona kutoka kwako Blue na unavyo. Tutegemea labda ipo siku Blue atakuja kusema okay, sasa hivi napiga chini muziki nafanya mitikasi nyingine.
Bado, kwa sababu mimi unajua game imeanza mdogo sana. Kwa hiyo kuna watu wameanza juzi tukiwa umri sawa wananiamkia shikamoo, kwa sababu ya mimi nilianza nikiwa dogo. Kwa hiyo mimi ndio kwanza na miaka 31, umeelewa? Kwa hiyo 31 kwa kijana bado tunaangalia kina Jay-Z wana miaka 40 bado wanatoa mahit. Mi bado mi nafanya magame bado napenda. Yeah, alafu siku mashabiki wakisema ah, Blue hatukutaki kwenye game unazingua, taacha. Hata kama kesho. Yeah.
Safi. Kuna comment moja ambayo mkongo mwenzako anaweza kumtaja dada yako Jide aliweka kwenye posti moja ambayo sitataja nani aliposti. Alikuwa anazungumzia kwamba posti ilikuwa inaeleza kwamba hakuna mtu wa kuchukua nafasi ya Jide. Unajua zile. Jide akasema ni kweli mpaka Yesu arudi, hakuna mtu ambaye anaweza kuni replace mimi. Unajiona wapi Baisa? Na kwenye wimbo wako vile vile wa Blue umezungumza kwamba yeye hata ni kifa siachi pengo. Ushaona kabisa, umeona nafasi yako kwa fit, au unafikiri labda kuna challenge yote pengine una expect ipo siku mtu atakuja kucover nafasi yako or anything?
Kuna line moja walimba Waswahili wanasema pengo ni hasara na ni hasara maradufu. Toka Adamu kamuasi Mungu, nani karudisha utukufu? Kuna nyimbo yao moja inaitwa Pengo ya Waswahili, inazungumzia maana ya pengo. Pengo ukilifuatilia bro, hamna pengo la mtu linalozibika, yaani hakuna. Hata lako la huyu jamaa cameraman, la mwanangu Lilama Koto, hakuna mtu. Kila mtu ni special, kila mtu Mungu kamuumba special. Kwa hiyo kuhusu pengo, hamna mtu ataziba pengo la Lil JD, hamna mtu ataziba pengo la mtu yoyote. Kila mtu kaumbwa yani kuwa special. Yeah, mimi naamini hivyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.